Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo tunaporuhusu hawa wenzetu kuwekeza nchini, na mmeona ni spirit ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni lazima tufungue milango ya uwekezaji, na faida hizo mbili tutazipata. Faida ya kuwa na teknolojia mpya, urithishaji wa ujuzi ndani ya nchi, lakini vile vile kufungua upana wa kutosha wa ajira kwa vijana, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla wake. Sasa ninyi wenzetu ndio mnaotakiwa kutusaidia kusimamia sheria hiyo vizuri sana. Sasa tumekuwa hapa na sintofahamu na tunaona kabisa kila tunapojaribu kufanya assessment bado hatuko vizuri. Hatuko vizuri ama kwa sababu ya sheria tulionayo, ama kwa sababu ya utendaji wa kazi tunaoendelea nao sisi wenyewe ndani ya ofisi, ama kwa sababu ya utendaji wa kazi wa taasisi nyingine ambazo ni shirikishi katika kusimamia sheria hii ya vibali vya ajira za wageni hapa nchini. Sasa hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza vizuri sana. Tumeshafanya vikao kadhaa, mimi nimekwisha kuwaita watendaji wote ndani ya wizara na kuwaeleza mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini anachokitaka kwenye eneo la uwekezaji, lakini nini anachokitaka katika kuwatumia wawekezaji kufungua fursa nyingi za ajira, lakini kuruhusu ujuzi mpya uingie ndani ya taifa letu. Naibu Waziri amefanya hiyo kazi pia, amekutana na nyie na amesema hapa, nilimwagiza, alipokea maagizo yangu, alipokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, alipokea maagizo ya Mheshimiwa Rais na akafanya hicho kikao, na tukaanza kufanya assessment, kujipima kwanza tuna matatizo gani ambayo yanatupelekea kuwafanya watu wasiendelee kuwa comfortable kwenye eneo hili la vibali. Kama ni sisi, kama ni taasisi tunazoshirikiana nazo, kama ni wawekezaji wenyewe. Kwa hiyo ni lazima tujiulize na tujifanyie hiyo tathmini ili tuje na mwarobaini wa kutoa tatizo hili. Sasa pamoja na kwamba angalau kwa wiki hii sasa spidi imeanza kuonekana vizuri, lakini nilifikiri ni lazima tukutane hapa, tuelekezane na tukumbushane kwa mara ya mwisho. Na naomba niseme hii itakuwa ni mara ya mwisho. Lakini pamoja na kwamba ni mara ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, ninajua tunavyo vibali 9 ambavyo vimelalia toka mwaka jana, mwaka 2020. Navyo vimekwenda kuletwa kwako kwa sababu mimi nimekasimu majukumu hayo kwako na kamishna wa kazi kwa mujibu wa sheria, lakini yako majukumu mengine kama ya msamaha, kuruhusu misamaha kwa baadhi ya wafanyakazi wa nje wanaofanya kazi hapa nchini, jukumu hilo bado limebaki kwangu. Lakini sasa ningependa kujua ni kwa nini hivyo vibali 9 vya mwaka jana havikuwa vimefika kwako mpaka leo. Na kamishna, katika hili ninataka kujua pia waliochelewesha, kwa sababu hawa ni miongoni mwa wale ambao wanachafua image ya ofisi yetu, na hawa waliochelewesha hawa hatutaweza kuwavumilia. Kamishna, hawa ni lazima, ninataka kujua ni hatua gani zitachukuliwa, kwa sababu hakuna sababu kibali kibakie kwa mtumishi wa ofisi ya waziri mkuu kwenye idara ya kazi, pamoja na kwamba ni viko 9, lakini kwangu ni vingi, ni vingi sana. Hawa wawekezaji 9, baada ya kufanya hiyo tathmini, tusingefanya tathmini tusingejua hawa wawekezaji kwa nini vibali vyao viko wapi. Na inawezekana hawa ndio miongoni mwa watu ambao wanalalamika sana, kuna ucheleweshaji uliokithiri. Vibali hivi 9 mpaka kufika wiki ijayo Jumatano, nataka kujua aliyekuwa navyo alikuwa na makusudi gani na amechukuliwa hatua gani. Hawa tuanze nao, hawa sina msamaha kabisa, hawa tuanze nao. Ninajua mtakwenda kwenye dispatch, mtajua aliyepokea ni nani, na mtajua aliyevidispatch kuja kwa waziri ni nani, kwa naibu waziri ni nani. Na mkishajua, ninataka sababu za kimsingi kwa kuzingatia sheria za utumishi wa umma Ni lazima watueleze ni kwa nini walichelewesha. Sasa hatua hii itaendelea kwa kila mtumishi kwenye idara ya kazi anayeshughulika na kazi hii. Hakuna hiyo sababu, haiwezekani. Na hatuwezi kuwa idara yetu ikawa ni sababu ya kusababisha uwekezaji nchini usiende kwa spidi na kasi inayotakiwa. Kwa hiyo hii naomba mwanze nayo. Na wiki ijayo Jumatano nataka kupata taarifa kabisa. Na tukishajua, kwa sababu hisia zote zinajionyesha kabisa. Kulikuwa na jambo linajificha hapa. Ama rushwa, ama sababu nyingine yoyote, ama uzembe. Sasa hivyo vitu vyote Mheshimiwa Rais jana amesema, ameiweka crystal clear kwamba uzembe, rushwa, ubadhirifu hatovumilia. Mimi sitovumilia pia. Na ninaamini manaibu mawaziri hamtovumilia. Ninaamini hata wewe kamishna huwezi kuvumilia. Sisi jambo hili la mchezo la kufungia macho. Kwa hiyo hiyo ningependa kujua. Kwa kweli mpaka Jumatano ningependa kujua ili hatua ziweze kuchukuliwa. Jambo la pili, kamishna na naibu waziri, kuanzia wiki ijayo, pamoja na kwamba nimekasimu majukumu ya kupokea, ya kupitisha appeal kwako, rufaa zinapita kwako. Kila wiki baadhi ya rufaa ziletwe ofisini kwangu. Nataka kupima mwenendo mzima wa kuzingatia rufaa hizo na kutoa hivyo vibali tunakwendaje nao. Pamoja na kwamba nimekasimu kwenu, nataka mafaili mengine yaletwe kwangu. Kazi yangu ya kutoa misamaha itaendelea, lakini nitataka kupitia kazi inayofanywa na watendaji ndani ya ofisi, wanafanya nini, wanapokea nini, wanapokea vibali vingapi kwa wiki, vingapi vinaletwa kwako, vingine vitatakiwa viletwe kwangu. Kwa msingi huo huo wa kupima uadilifu wa kufanya maamuzi na utendaji kazi wa haraka, kazi hiyo sasa kwa mwezi mmoja nitaifanya kipindi cha mpito ili kujua idara inakaa vipi na inajipanga vipi. Kwa hiyo naibu waziri, hilo pia utatakiwa ulisimamie na tuone tunakwendaje nalo. Lakini liko jambo hapo, viko baadhi ya vibali tunavipeleka, tunavirudisha huko mikoani kupata taarifa za ziada. Nimekuwa kila siku nikiagiza maafisa kazi wetu kule mikoani wawe na mahusiano na kamati za ulinzi na usalama kwenye wilaya na mkoa, ili kufanya kazi yao iwe rahisi zaidi ya upekuzi. Haiwezekani wiki nzima ofisi yetu hapa headquarter haipokei ripoti hata moja ya matokeo ya upembuzi na upekuzi kutoka kwenye hiyo mikoa. Hii inaonyesha kwamba hatuna timu inayoshirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye ngazi ya mikoa. Naibu Waziri, simamieni tena hili, nimeshalisema. Tunapopeleka vibali hivyo mikoani kupata taarifa za ziada na upekuzi wa ziada, ni lazima tutengeneze mfumo utakaoturahisishia kujua ni kwa kiasi gani watendaji wetu huko mikoani wanafanya kazi hiyo kwa haraka iwezekanavyo na kurudisha majibu kwa haraka. Na ningependa kujua ni nani waliobobea kuchelewesha taarifa hizo kutoka mikoani. Hicho ni chanzo kingine cha kuchelewesha utendaji wa kazi na ufanyaji wa maamuzi. Nilikuwa nafuatilia hiyo trendi ya hivi vibali ambavyo tumekuwa tukivifanyia kazi kwa muda kama wa mwezi mmoja, nimegundua eneo hilo ni eneo jingine linafuga wazembe. Eneo hilo lifanyiwe kazi haraka, na ni lazima tujue kila anayepelekewa vibali kwa ajili ya upekuzi huko mikoani apewe timeline na namna gani atahakikisha vibali hivyo vinarudishwa makao makuu haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo uzembe huo tena hatutaendelea kuuvumilia huko. Wajenge mahusiano na kamati za ulinzi na usalama za wilaya, wajenge mahusiano na kamati za ulinzi na usalama za mikoa, wajenge mahusiano na maafisa biashara, wajenge mahusiano na vituo vyetu vya uwekezaji kule. Sasa hivi tumeshakuwa na tumeshatengeneza mtandao mkubwa sana ndani ya serikali unaohusu eneo zima hili la uwekezaji.
Nitashangaa sana kama idara yetu inashindwa kuwa na taarifa hizo, tena ni idara ambayo inatoka ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Haiwezekani. Jambo hilo lifanyiwe kazi haraka. Tumegundua hapa, na nilisema toka kikao changu cha kwanza, kweli tuna hao vishoka, hao mawakala wa katikati ambao wamekuwa na tabia ya wao kufanya kazi ya kutafuta vibali kwa niaba ya waajiri na wawekezaji. Sasa tabia na mwenendo wao wa kufanya zoezi hilo sio mzuri. Ninaomba niagize naibu waziri, fanyeni utaratibu, tukutane na wawekezaji na makampuni yote ambayo yamewekeza hapa nchini yanayoonyesha kwamba yanahitaji kupewa nguvu ya ziada ya ujuzi kutoka nje kwa kuleta wafanyakazi kutoka nje. Tukutane nao, tuzungumze nao, watuambie wanafikiri tufanye nini kurahisisha zoezi hili la upatikanaji wa vibali vya wageni. Wanatusaidiaje sio tu kupata vibali vya ajira za wageni, hata kutoa ajira sasa kwa Watanzania, kwa sababu hii iwe sasa ni give and take. Tunapowapa wao, lakini wajue tuna swala zima la sheria kulinda pia ajira za wazao. Kwa hiyo tukikutana nao tuna uwezo wa kuzungumza vizuri, na mwisho wa siku tunaweza kabisa kutekeleza sheria hii kwa manufaa ya wawekezaji, lakini kwa manufaa ya vijana wengi wa Tanzania ambao wangekuwa wanapenda wahakikishiwe usalama wa ajira zao kwa kuwepo uwekezaji wa kutosha hapa katika taifa, lakini kuingiza ujuzi mwingine ambao utasaidia. Sheria inazungumza, kifungu cha 7 kinazungumza masuala ya urithishaji. Sasa namna gani tunaweza tukayafanya hayo yote? Hebu tengenezeni huo mkutano haraka sana, tukutane, tushauriane na tutafute suluhu ya pamoja. Na nadhani tukizungumza na tukakubaliana vitu vya msingi itatusaidia sana kutatua hizi changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo. Lakini jambo lingine kwangu, tunaweza tukawa na kisingizio cha upungufu wa wafanyakazi ambacho mimi sitaki kukichukulia kama ni kigezo cha kushindwa kuwajibika. Sasa agizo jingine nalo litoa hapa, sisi tulishaivunja TAESA na tukasema wafanyakazi wengi waliokuwa TAESA waletwe kuongeza nguvu hapa kusudi tusiendelee kuchelewesha utoaji wa hivi vibali. Sasa naibu waziri, na kukabidhi jambo hili ulisimamia kwa kushirikiana na kamishna na naibu waziri. Hakikisheni wale watumishi waliokuwa TAESA, TAESA kama idara ibakie na watumishi wachache kulingana na ukubwa wa majukumu ambayo tumeyaacha kwao, lakini timu kubwa na hasa wale ambao walikuwa na sifa za kuwa maafisa kazi waje waongeze nguvu kwenye idara ili kurahisisha utendaji wa kazi wa idara na kuendelea kuondoa hayo mapungufu yote ambayo tumekuwa tukiyasikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.